Na mtazamaji wa Super TV, tukiwa tunaelekea ukingoni katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, mashabiki wana hamu ya kujua, je, Yanga hii itawapa furaha kwa takriban muda gani? Hata mimi sijajua bado. Furaha hii unadhani itadumu kwa muda gani? Maana mmekuwa mkinenepa bila hata kula, ndugu yangu. Ni mzee wa mashahiri huyu, mtazamaji wa Super TV.
Kwanza kauli nasema daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo sisi furaha ni tele, mbele kwa mbele. Yaani sisi furaha itaendelea mzee. Kiti kakamata engineer wanategemea nini?
Na kwa sajili ambazo zimefanywa, Musonda, Mudathiri, Mamadou Doumbia yuko hapa, Metacha Mnata yupo hapa. Unadhani burudani itazidi kuwa ya aina gani? Na kwa upande wako, mashabiki wa Young Africans wanataka kujua kuna shairi lolote umewaandalia, burudani gani, na usajili huo utafanya vipi hususan katika mashindano ya kimataifa?
Leo nitaanzia na Musonda. Fundi ameshaingia huyo Kennedy Musonda. Ni kazi ya injinia anatonesha kwenye vidonda. Magoli atatupia madunduka mtakonda. Huyu Kennedy Musonda anafunga hata akiwa benchi. Nasikia hivyo.
Yaani akiwa benchi na goli, akiingia na goli. Hii shughuli
Leo kaingia akasema subiri waache nisije. Ni kwa maana watu walikuwa wanaogopa. Huyu Musonda tachi ya kwanza tu kafanya vurugu, wewe Mayele kakamata kashinda. Itakuwa sio kweli. Akasema tu.
lipi la kuambia timu ambayo bado hajakutana na Kenneth Musonda?
Watapata magumu sana. Ndio maana nakwambia watakonda. Lazima wapate magumu. Fundi huyu mtu.
Kwa jinsi ambavyo Mudathiri Yaya anamwaga cheche zake, unadhani tatizo la Faisal kumbukumbu zimeshaanza kuwatoka ama bado unaona tunamhitaji Faisal kwa 100%?
Hapana, timu haiwezi kumng'ang'ania mchezaji. Mchezaji ana vitu vyake, ana maslahi yake anayoyataka. Yaani mchezaji ni sio kwamba ataganda timu moja milele, anaweza akahama leo akaenda huku, leo akaenda huku, sababu yeye anatafuta ugali. Na timu kama Yanga haiwezi kumng'ang'ania mchezaji mmoja kwa sababu we have many good professional players, so tunaweza tukachukua wachezaji wengine tukasajili. Tunaona vifaa tumeingiza, Mudathir pale leo kakichafua kama ipo na timu miaka mitatu, lakini ni wiki tu, cheki alichokifanya.
Huu usajili ambao Young Africans ameufanya ndio usajili mliokuwa mnauhitaji kwa kikosi hiki jinsi kilivyo? Mnadhani katika mashindano ya kimataifa ni Yanga gani ambayo mashabiki wa Young Africans na Watanzania waitarajie?
Yanga ya shirikisho kubwa ambayo naamini itaingia hadi finali. Umeona kazi, umeiona. Sisi tumerekebisha, sisi hatusajili kwamba tumeleta tutishie watu. Tunasajili kukava nafasi zetu, nafasi hii imepelea. Njoo Mamadu kazi nafasi ya beki tuna tatizo kidogo. Anakuja anakava. Oa katikati hapa tunamtaka Mudathiri haya, njoo kakava. Mbele bwana kumsaidia Fiston Ka. Sisi tunarekebisha. Hatuleti tu kuwarundika sijui. Mimi naamini Yanga wale. Engineer anaga kazi mbovu. Unajua kwenda kumchukua mchezaji anayeongoza kwa magoli top score wa ligi na timu ambayo inataka ubingwa kumwachia sio kipengele, ni ushawishi mkubwa na ndio klabu kubwa. Yanga inaitangaza Tanzania. Magazeti mbalimbali yanaandika kwa nini huyu Musonda kaenda Jangwani na aliyekuwa TP Mazembe alikuwa anamtaja.
Kwa jinsi ambavyo Yanga anazidi kufanya vizuri katika ligi hii ya NBC Premier League, unadhani sasa maji na mafuta vishaanza kujitenga, mashabiki ubingwa upo wazi, ama safari bado ina matuta na milima mingi kuipanda mpaka kuhakikisha kwamba kombe la NBC Premier League mnalinyanyua tena kwa mara ya pili?
It is not over until it is over. Bado mchakato unaendelea, tukibweteka pointi si nyingi tulizoachana nazo, tukibweteka wenzetu watakuja. Kwa lazima sisi twende tukaze mpaka tuone bana zimebaki mechi mbili, tunajua hata wenzetu wakishinda watufikia, furaha tele.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Waendelee kusupport timu yao, tunawapenda, alafu tuwaambie na wengine. Kwa Yanga bure makolo msiogope, tuna Musonda Mayele, kwa nini tusinenepe?